Waziri, naomba nikushauri, mmelenga kuleta masomo ya ujuzi, msiwachanganye watoto, muwafundishe mazingira, kilimo, biashara, ufundi. Hapana, tuige mfano wa zamani, ziwepo shule za mchepuo wa kilimo, mchepuo wa biashara, mchepuo wa ufundi. Waliosoma Shaikomu wanajua mwanafunzi aliyesoma Shaikomu alikwenda kusoma chuo kikuu, akirudi CPA anaipiga pasiti. Mwanafunzi wa Shaikomu alikuwa na makali yake. Hata na waziri wa ujenzi wa sasa alisoma chuo cha ufundi, ndiyo mainjinia ambao wanatisha sasa. Tuige mfano wa zamani. Chenga ya zamani si mbaya, ili mradi goli linafungwa. Kwa hiyo naishauri serikali iende mfano huo. Kwa mfano, shule za michezo, chukueni shule ya michezo, mtoto anayejua kucheza mpira na kukimbia, mfundishe hesabu, Kiingereza na Kiswahili basi. Kinachobaki asubuhi na jioni anacheza mpira, Kiingereza na hesabu. Kwa hiyo aende, aende, aende. Hiyo ndio specialization. Hiyo haisubiri sera, haisubiri sheria, ni kunisikiliza mimi. Na ukiniita mimi unapaswa kuwa na soda, nitakushauri na mambo yanakwenda. Hakuna haja ya kusubiri kubadilisha dira. Ndio mkakati huo. Watoto mnawachosha, wengine wasema wasome mazingira, wasome nini, watasoma mpaka wapi? Punguza watu wawe na umahiri, specialization, ili waweze kuelewa zaidi, tuweze kwenda. Maisha ya binadamu ni miaka 70, msiwafundishe kama kwamba wataishi miaka 900. Mheshimiwa, nizungumzie VETA. Mtaala wa VETA. VETA yetu inapaswa mwongozo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie.
Kengele imesha.
Mtaala wa VETA, tubadilishe mtaala wa VETA ulenge sekta za kiuzalishaji, the productive sectors. VETA sio ya kufundisha udereva. Udereva wa magari madogo si kazi. Waende kwenye productive sectors kutengeneza chakula, watengeneze maziwa, watu wanakula, hawawezi kuanza kula. Kwa hiyo VETA ibadilike, VETA ibadilike. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naomba mkono hoja.